Akajitoa sana, nimeona yupo karibu kuratibu kila kitu leo hii hapa. Kama ulikuwa haufahamu Roja, nimeona mratibu mkuu alikuwa ni Masha Love kwenye hii show ya Mose Iyobo. Hebu tuambie Mose na Masha, huu ushikaji wenu umeanza lini? Mose.
Au ni yupo siku nyingi, sema hizi mic zilikuwa hazijawahi kumuona na hizi kamera, lakini yupo siku nyingi. Huyo ni sister yangu, sio mshikaji wangu, ni sister yangu siku nyingi sana. Siku nyingi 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 sana. Yeah.
Siku nyingi eh? Safi sana.
Mmeshika.
Unajisikiaje kuwa na mdogo kama Mose Iyobo? Na harakati zake anazozifanya, kwa nini umejitoa sana na nini kusapoti ambao nalifanya Mose?
Sawa, nasikia vizuri.
Tumekuona ukiwa karibu sana kuratibu hapa, nenda hivi, hapa fanya hivi.
Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Masha, hauhofii kuwaza pengine inaweza kaleta maswali kwa watu wako wa karibu au marafiki kuhisi au mashabiki kuhisi kwamba pengine labda Masha na Mose Iyobo kuna kitu kinaendelea, kwa sababu tukizingatia wewe status yako ya mahusiano haieleweki, Mose pia naye hajawahi kutoanika wazi kwamba jamani, sasa hivi mimi koloni langu hili hapa.
Lakini tukiachana kwa sababu tukiachana na issue ya Masha kwamba yuko ni team WCB, ukaribu ukoje?
Eh?
Hujasikia swali au?
Sijasikia.
Mose njoo basi Mose. Sikia.
Dada yake kasema kabisa sio mshikaji, ni dada.
Mbona kama swali kama limemchanganya fulani hivi? Kwa nini swali limemchanganya?
Nafikiri anakosa majibu, mic ni nyingi. Yeah, kwa yeah.
Kama hajazoea Masha.
Au
Masha una namba ya Mose?
Of course atakuwa nayo. Sasa tunawasiliana vipi?
eti mpaka wamefika.
Wewe mbona anakaa anasema ana. Yeye anasema ana.
Usingejibu, ungesema hamna, kwa sababu mpaka mimi nimekuja hapa, nimekuja kumsupport huyu. Ina maana namba yake ninayo.
Lakini sikia, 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 usiende mbali. Bana, you guys kuna story zinazungumza mtaani bana, nyie mpo kwenye mahusiano.
Stories zinazungumza.
Na huu ni mwaka wa 7 mmeficha ficha. Sasa hivi vitu vimeanza kuwa open. Juma Lokole tulisikia anasema.
Mimi naomba nichukue maji ya kunywa.
Masha, tunakuomba Masha hapa.
Nini? Hili swali tulishalijibu tayari.
Tafadhali. Umejibu wapi? Hujajibu kwetu Masha.
Mujibu
Hujajibu kwetu, umejibu kwa wengine.
Juma jamani, si mtu anaonekana hayuko sawa. Juma unajua ni anakunywa mambo yake kama anakunywa maji ya chooni machafu.
Aha.
Hayuko sawa.
Meja.
Mambo.
Meja, tunakuomba Meja hapa.
Mimi
Tunajua wewe una mafaili yote ya Mose pamoja na Masha Love.
sana sana ya Masha Love.
Wewe sana sana Masha Love. Mahusiano ya Masha Love na Mose Iyobo. Tuambie bwana Meja, wewe unafahamu nini? Sema tu kule Mungu. Unajua watu wasingeli kama hip hop wanaongea ukweli.
ni wapenzi.
Ni wapenzi.
Tutakuwa mjamuuliza vizuri. Mtakuwa mjamuuliza vizuri.
Kwani unaona hisi kama amwendani?
Wewe unavyojua.
Eh?
Kwani mimi nimeongelea ni wapenzi.
Ni mapenzi.
Kwani mapenzi ni nini? Labda tuwaulize nyinyi.
Ah, wapenzi kwa muda gani au mapenzi unasema wewe? Wewe hujasema marafiki.
Mimi naona urafiki hamna urafiki wa mwanamke na mwanaume bwana. Urafiki gani huo?
Umeona kabisa kama umevuka mpaka.
Ukiona mtu yuko karibu na mtu kuna kitu za biashara au mipango mingine. Au sio jamani?
Ndio. Lakini kwa hao umesema ni mapenzi. Yaani washikaji yako ni wapenzi.
Ni wapenzi, yes, yeah. Mpaka ukiona mtu anakukumbuka kwenye michongo,
Wanaendana waendani
kwenda na kivipi?
kwenye mahusiano?
Mahusiano yepi unamaanisha? Mbona una kitu unacho?
Wewe kwa kama unavyohisi unavyoona Mose Iyobo na Masha wanaendana waendani?
Masha kama na neno hivi Masha.
Subiri
Limalize.
Kwa mara ya kwanza Masha amekuwa mpole bana.
Meja.
Aya, Masha anasubiria nijibu. Bwana.
Nasikia mnakaa pamoja pia, za mjini, za ndani pia zinazungumza, nasikia mnaishi pamoja.
Nyie mmekuja wote?
Wewe na Masha.
Nyie wewe na mmekuja wote? Nitakujibu. Mmekuja wote?
Hi?
Anataka kumkumbatia
Unataka kumkumbatie?
Sina kumkumbatia, mimi nataka nipite niondoke.
ba.
Hi. Maji ya kunywa, naenda kunywa maji tu huku tunakuja.
Kwenye simu yako umemsave nani? Umemsave nani kwenye simu yako?
Mose.
Mose.
Okay.
Leta simu tuone.
Simu yangu imezima chaji.
Carrymastory, Bongo Vibe.
Wewe umemsave nani?
Easy.
Umemsave nani?
Sisi tunashukuru sana.
Bwana, tunashukuru sana kwa support.
Asanteni sana, tunashukuru uwepo wenu.
Muendelee
Bado
Sana.
Sema Masha
tuko kwenye
Au vipi bwana?
umejipanga na vita.
Asante sana. Au vipi bwana?
Masha umejipanga kwa vita.
Kumbe kuna vita.
Mose, kabla hujaondoka, ngoja kwanza Mose. Kuna watu walitamani kuona support ya bosi wako Diamond Platnumz kwenye shughuli yako kubwa kama hii hapa, kwa sababu umealika marafiki wengi sana, wasanii wengi sana wamekuja hapa, lakini kuna watu ambao walitamani kuona hata love kutoka kwa Diamond Platnumz. Hii unawaambia nini Watanzania ambao wanaona hili?
Okay.
Kwa ni tukio la kwanza la Mose kubwa kama hivi kulifanya.
Okay. Mimi na imani umeweza kuona kwenye nyimbo za Diamond Platnumz. Lakini mimi kucheza nimeanza 2004. Baraka zake ndo zimefaisha mimi niko hapa leo hii, nimeweza kuthubutu kufanya hicho kitu. Hizi ni baraka zake. Utamuona msimu mwingine. Yes sir.
Umekuja kwa wanachuo, wanachuo wamefurahi kile ambacho umekifanya. Labda tutegemee hii idea, hii content labda iende nje sasa kwenye mikoa mingine, vyuo vingine ambavyo viko either Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam.
Yep.
Huu ni mwanzo na ni movement ambazo ni endelevu yani. Na lengo letu ni kukuza sanaa ya dance, tuwapate wakina Mose Iyobo wengi ili sanaa ikue na ithaminike.
Okay, sawa. Mose, tunamuona Chino kwenye ngoma za wasanii wengi sana kwenye video na nini. Ikitokea leo Mario anakuhitaji ama Jux kwenye video yake, uko tayari?
Yep, hiyo ni business. Ndio maana nasema ndio hii sanaa ikue, watu wapate mapesa na maisha yaendelee. Kwa hiyo ikitokea tumekubaliana kiasi fulani cha kazi, tunaua.
Unahisi kwa nini wasanii hawakutafuti kwenye video zao?
Nafikiri wao wanahofia kuniongelesha kwenye hizo bidhaa. Lakini ikitokea tunaweza tukaongea, mimi nafanya mbona sina noma.
Ni vile ambavyo pia wewe umejiweka official kwamba ni dancer wa Diamond Platnumz.
Of course hiyo pia inatisha hiyo.
Okay. Wanashindwa kuweka maokoto mezani, sio?
Yes sir.
Mose, nimemwona Chino, nimefurahi sana Chino ametokea hapa, lakini kuna story ambazo zipo kwamba tayari mmeshatengeneza barriers kati ya dancers. Yani Chino ana crew yake, Chino ana familia yake, ana ukoo wake, lakini pia Mose Iyobo ana ukoo wake kwenye dance. Labda tutegemee mje kufanya kitu cha pamoja kwa sababu ameshow love, lakini pia ametokea kwenye event yako.
Yeah, kitu cha pamoja ni hizi event tunazoziona ni endelevu. Katika uendelevu wa hizi event Chino atakuwa anakuwepo. Na tutarejea vitu vingi kati yangu mimi na kina Chino, Makomando, Msami. Yaani tuna vingi vya kuvifanya kwenye hii sanaa ambayo kila mtu anafanya kwa upande wake, lakini sasa hivi ili ikue inabidi sisi tushikane ndio yenyewe ikue. Yeah.
Nimesikia kuna shabiki yako mmoja muda ambao uko juu pale akasema kwamba kwa sababu alimsikia Whozu anamsifia sana Wema Sepetu, watu wakasema hivi sasa hivi Mose Iyobo na Aunty Ezekiel ikoje? Wanawasiliana vipi?
Ana mahusiano mapya lakini.
Malezi ya Kuki imekaaje? Mtoto wako unamkumbuka pia?
Ana mahusiano mapya.
Sijai kusikia mtoto abadilisha wazazi. Still yule ni mtoto wangu hata iweje. Kwa atakuwa mtoto wangu. Alafu kuhusu malezi, mimi ni baba, lazima nihakikishe mtoto kuna vitu anavipata. Yes sir.
Labda kuna namna ambayo yale maneno ambayo Kusa alikuwa anayatupa upande wa pili, kuna namna ambayo alikuwa anakuvuruga mahusiano yako na Aunty Ezekiel.
Alikuwa anaongelea wapi?
Alikuwa anakandia sana mara mtu mweusi, kuna namna ambayo ilikuwa inakuvuruga kati yako na Aunty Ezekiel.
Of course, I'm a black man. Hapana. Haiwezi kunivuruga. Me,
Kama Masha anaona wivu hivi, tuzungumzie kitu.
that's my sister. That's my sister.
Your sister.
Kweli?
Yes sir.
Eti ni kakako huyo? Kweli? Jamani, jamani.
Kaka kivipi mmechangia mama au anko?
That's my sister. Ndio maana yuko hapa.
Huyu kaka na udada umeanza lini Mose? Mbona tujai kusikiaga?
Au ulikuwepo, sema huko kuuliza. Ulikuwepo. Anajichanganya kwenye vitu vingi vya watu wengi. Moja ya watu wengi na mimi nipo. Leo ndio maana yupo kwenye event yangu. Alafu nini?
Kwa sababu amekusupport na ameshow love kubwa, basi hata hug tu sio mbaya.
Okay.
Kidogo.
Atanihagi, sijali.
Masha, kabla ya hagi labda unaweza ukazungumza nini kwenye ile ambalo amelifanya Mose Iyobo leo? Dondada, zungumza kidogo kwenye kile ambacho amekukaribisha leo Mose Iyobo kukifanya, lakini pia umeshow love na support kubwa. Neno moja kwenye hili lote ambalo amelifanya leo.
Kwa mimi hapa kwanza nafurahi kabisa kumuona amefanya hivyo kwa sababu unajua Tanzania nzima na dunia nzima pia wanajua kama Mose ni dancers namba 1. Kwa hiyo sasa kwa sababu huu ndio mwanzo wake na hajawahi kufanya kitu kama hiki, natamani aendelee tena kufanya. Pia tuna kama kuna wanafunzi wengine ambao kuna watu ambao wanaangalia. Nikisema wanafunzi sio wanafunzi wa chuo, namaanisha yani watu ambao wakuja darasani katika darasa la Mose ambalo mtu anatamani kucheza, kuna mtu mwingine ana kipaji, amleti mtoto wake. Hiko ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi. Watu wajue kucheza, vitu vingine viendelee.
Masha, unatamani pia nawe kuwa dancer?
Na ni mimi? Mimi kiukweli siwezi kusema natamani, napenda sana lakini siwezi, mimi ni mzito.
Okay. Kwa nini usifanye mazoezi ukapungua?
Lakini pia kuna vibonge gang.
Itabidi niende, nitaenda.
Basi tumalize interview, hug lile ni la mwisho tumalize.
Okay.
Hug.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.